Unaangalia Sabikha TV Online, pamoja katika kheri.
Unaona raha ya wanaume? Wewe mwanamume unakubali vipi tena kuwa mwanamke? Sisi wanaume tuko wachache, angalia hata hapo wanaume wako wachache, tuko wachache. Sasa tunapominyana sisi tena tuwa wanawake. Hawa wanawake wanatakiwa sisi ndio tuwachukue. Sasa tunaminyana sisi tena, mwanamume mwingine aminyana awe mwanamke, yani haki za binadamu, ataka kuwa mwanamke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kweli itafikia mahala ile hadithi ya Mtume itafanya kazi. Nadhani sisi ndio kipindi hiki. Mwanamume mmoja atakuwa akifuatwa na wanawake wangapi? Hadithi ya Mtume. Kadiria tu. Unaweza kukuta mwanamume mmoja anafuatwa na wanawake 10 kwa sababu hakuna tena wanaume. Wanawake wamebaki wao tu sasa. Angalia walivyokuwa wengi hapo kuliko sisi. Uganda si mnakumbuka wanawake waliandamana kumwambia rais wao tunataka wanaume watoke watuletee kutoka Kenya, Tanzania na kwingineko. Tunataka wanaume sisi. Hakuna wanaume huku Uganda. Waliandamana. Sasa hayo ndio yatakayokuja mbele. Sisi wanaume tukomae. Wewe ni mwanamume, wewe mtoto wa kiume, wewe wa darasa labda la tatu, mwanafunzi wa darasa la 4, mwanamume mwenzako anakukonyeza, wewe unakonyezeka. Wewe chizi ni? Nakukonyezaje? Wewe unanikonyeza mimi mwanamume mwenzako unanikonyezaje? Michezo ya wapi? Ha! Msiba huu. Wallahi huu ni msiba. Hata na chenyewe cha konyezeka kweli. Subhanallah. Kwa hiyo nyinyi watoto wa kiume nyinyi, komaeni. Mwanaume anatakiwa ukomae. Wewe ndio baba mwenye nyumba utakuja kuwa. Unalegelege hivyo itakuwaje? Alafu wewe ndio unatembea na mbegu, wale wanawake wanazaa ni wewe bwana. Sasa wewe unajilegeza legeza, maskini ya Mungu. Eti nao kuna wanaume unajiuza. Mwanaume naye anafikia hatua anajiuza. Msiba. Nyinyi ndio kesho mnatakiwa mwe wabunge, mwe madiwani, mwe maustadhi, mwe mashehe, mwe maraisi, muwe mawaziri, muwe makatibu wa wizara, muwe makatibu wa wilaya, muwe wakurugenzi, muwe wakuu wa wilaya, muwe wakuu wa mikoa. Ni nyinyi mnatakiwa nyewe wanaume, na wanawake watakuwepo. Sasa wewe unalegealegea unataka tuje kuona na mkuu wa wilaya shoga. Nani atakuteua kwanza? Huyo mteuaji atakuteua, labda huyo wa juu naye awe kama wewe, ili mteuana mashoga wote. Nani atateua mkuu wa wilaya kuwa awe shoga? Baba wewe shoga ndio unateuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Nani atafanya biashara hiyo? Si watu wataandamana tu bana, huyu siye huyu. Huyu sio riziki huyu. Baba hivi. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, leo nimetumia maneno makali sana, mnisamehe kama kuna mtu nimemuudhi na ameshangaa huyu shekhe kumbe ndivyo alivyoongea hivi. Nimegusa. Na wakati huu sio wakati wa kuficha ficha mambo. Wakati huu sio wakati wa kuficha ficha mambo, ni wakati wa kuweka wazi mambo, kila kitu kieleweke. Mtoto yeyote atakayeharibika, wa kwanza kulaumiwa anatakiwa alaumiwe mzazi. Mzazi ndio alaumiwe. Kisha baada ya mzazi alaumiwe mwalimu, iwe wa shule, wa sekula au wa dini. Mtoto kashaharibika, wa kwanza kulaumiwa anatakiwa awe ni mzazi. Kwa nini mtoto amepinda? Mtoto ni kama vile kimvuli. Kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waj. Vipi kimvuli kitanyoka kama mti wenyewe umepinda? Mti ni wewe baba, mti ni wewe mama, mti ni wewe mlezi. Huyu mtoto atatukanaje barabarani kama huko nyumbani kwako hatukani? Atavunjaje heshima za watu barabarani kama huko nyumbani kwako havunjaje heshima za watu? Lazima huko ndo kwa kuanzia, huko barabarani anamalizia tu.
Kwa hiyo wazazi msimame imara, msiwaachie walimu. Walimu msiwaachie kabisa. Wakati mwingine walimu hawa watoto wanakwenda pale wako 100 katika darasa, mwalimu ni mmoja. Hivi mwalimu anawezaje kuwamiliki watu wote hawa? Lakini wewe mzazi, ni wewe na wazazi na watoto wako watatu, wanne pale nyumbani au watano, wewe unaweza zaidi kuwamiliki na watoto wanafunguka. Wallahi, ukitaka mtoto wako afunguke, tengenezea mazingira, atafunguka tu. Wazee mmekuwa wakali sana, nyinyi nawaona mko hapo, acheni ukali wenu ule. Alafu mmekuwa bize sana. Kuna wazee wallahi, wakiingia kwenye nyumba yake, akishaingia watoto wanaanza kulala. Kashaingia dingi, kashaingia bana, akazungumzia tena hapo, mwacheni na hiyo TV hapo singeruka, acheni peke yake. Na mama saa zingine naye anaondoka na hata hujui nyumbani kwako kinachoendelea, maskini ya Mungu. Msiba huo. Kuna familia nyingi tu, mtoto wa kike anapata mimba, anaendelea na ile mimba mpaka siku ya kujifungua, ndio ati mama naye anashangaa, sijui mimi, sijui mimi, wallahi mtoto katuficha kweli kweli mtoto. Mimba za siku hizi, anakudanganya wewe baba, alikuwa naye huyo. Lakini kuna kina mama pia wanawaambia wazazi watoto wao, chaguaga bana, sio kila mtu tu umpe, chaguaga wa kumpa. Wazee wazazi na nyinyi acheni hivyo bana. Kwa hiyo hakikisheni wazazi mnasimama imara.